Kijana yoyote anakuwa na ndoto zake, anataka kuwa nani kesho. Sasa ili kulifikia hilo, vitu vikubwa ni vitatu ambavyo vitakusaidia kama kijana: nidhamu yako, bidii yako, lakini kumheshimu kila mtu. Sisi kama tume na sisi kama muhimili katika tasnia ya utangazaji huku tunafurahia jitihada mbalimbali ambazo mnazifanya. Taasisi hii imepitia nyakati nyingi, changamoto nyingi, lakini pamoja na yote hayo hamkukata tamaa, mkawa mnaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kizazi hichi ambacho ni vijana, na kwa tathmini za Tanzania zinaonyesha kwamba idadi ya vijana inapita maradufu, yani ni sehemu tatu, ni thuluthi tatu ya population ya Tanzania. Kwa hiyo idadi hii ni kubwa, ni kundi moja ambalo ni kubwa sana. Kazi ya kuwafundisha vijana, na nikiangalia hata umri wa hao wakufunzi wenyewe, nayo pia ina changamoto yake. Vijana hawa ni wasomi, vijana hawa bado damu zinachemka, walimu wao au wakufunzi wao bado ni vijana wenzao. Sasa hapo kuna shida nyingine. Kwa hiyo kuweza kustahamili kwa muda wote huo wakaendelea kuwa wakufunzi na wakaheshimika, tafsiri yake ni nini? Ni kwamba wamekubalika na wameweza kuwahendo hawa vijana, wakatoa kile ambacho wanacho na hawa vijana wakaweza kupokea. Kwa hiyo niwapongeze sana wakufunzi kwa subra, lakini pia kwa umahiri wa taaluma ambazo Mungu amekujalieni kuzipata kwa ajili ya kuwapatia hawa vijana. Kama vijana ambao mna malengo ya kufikia kesho yenu katika title yoyote mnayoitaka katika nchi hii, suala la kwanza ni nidhamu yako ndio itakayokufikisha hapo ambapo unataka ufike. Sawa? La pili ni bidii ama jitihada kwa hilo ambalo unataka kulifikia. Lazima uweke juhudi, manake haitatokezea tu kwa bahati mbaya, ni lazima uweke juhudi. Lakini la tatu ni kumheshimu kila mtu, kwa sababu huwezi kujua nani ni nani na atakusaidia wakati gani. Kisha weza kuviunganisha vitu hivi vitatu katika mwenendo wa safari yenu ya maisha, ninachokiamini mimi kijana mwenzenu ni kwamba utakwenda kutimiza ndoto yako. Na bahati nzuri sana, muumba mbingu na ardhi, ni kwamba siku zote huwa anasimama kwenye malengo yako. Ukimwamini ukamshirikisha kwa kila hatua, Mungu huwa anasimama na wewe. Leo hii kwa mfano, jambo baya sana, kwa mfano unaweza kusema ni kutaka kuwa, kwa mfano, uchawi. Nataka niwe mchawi gwiji niwapite wengine wote. Ukaamini kwamba hiyo professional ya uchawi itakutoa kwenye maisha. Mungu atakupa uwezo, utashangaa, utawapita hao magwiji wote waliopita, wewe utakuwa namba moja, kwa sababu ni imani uliijenga ukaiamini, Mungu kakunyoshea hapo hapo. Nimetolea mfano hilo jambo baya, lakini upande wa pili wa shilingi, maanake unaweza ukaamini kwenye jambo zuri. Nataka niwe daktari mzuri, au nataka niwe mwandishi wa habari ambaye nitaweza kutajika na nitapanda daraja kwa daraja mpaka niwe katika nafasi nzuri. Mwenyezi Mungu atakusimamia katika safari yako hiyo, kwa sababu una nidhamu, umeweka juhudi, lakini pia umemheshimu kila mtu ili akusaidie safari yako kufika. Kwa sababu unapokwenda kokote ni kama lazima utawategemea watu. Yaani huwezi kutoboa peke yako hivi. Ukategemea tu kesho na kesho kutwa uweze kuwa mkurugenzi au uweze kuwa katika nafasi fulani ya urais au waziri. Haitokei. Lazima utakutana na watu. Kukamilika kwa project hii leo maanake kunatoa nafasi kwa vitu vizuri zaidi vifanyike kwenye Zanzibar Youth Forum kwa siku zijazo. Kwa hiyo mimi neno langu kwenu jingine ambalo naliomba kwamba msitosheke na hapa ambapo mradi umefikia, kwa sababu vijana hawa bado ni wahitaji, na kama nilivyotanguliza pale ni kwamba kundi hili la vijana ni kubwa sana. Hapa wenyewe tunaona kwamba ni sample iliyotumika ya kuwaleta hapa.
Bahati njema sana nimefurahi katika utambulisho kwamba hata wenzetu wa Sudani wamefika hapa, wako masomoni huko, lakini nao pia wamepata nafasi ya kureflect jamii ya Kitanzania, jamii ya Kizanzibari ambayo inataka itengenezwe, ifinyangwe vizuri ili kuja kwa hawa ndio viongozi wa kesho. Sasa nyinyi mnasaidia kutengeneza safari yao ya kesho. Kwa hiyo wakati tunatengeneza, tunafinyanga udongo huu wa vijana ili kuja kuwa viongozi wazuri, wahubiri wazuri, malekshara wazuri, manake nyinyi mtakuwa mmesaidia kwenye safari yao. Kwa mimi namshukuru Mungu sana sana kwa neema hii kubwa ambayo leo nimeweza kuipata kuja kukutana na uongozi huu wa Zanzibar Youth Forum, lakini kukutana na wenzangu, marafiki zangu vijana ambao mmetoka katika vyuo mbalimbali. Nyinyi ni wataalamu, mnafinyangwa huko ili kusudi kuja kuisimamia Zanzibar ya kesho. Neno langu kwenu ni kwamba muwe wasikivu sana huko madarasani, huko vyuoni. Vyuoni kwa umri wenu nyinyi ni kipindi ambacho ni teenagers, kipindi ambacho ni cha hatari sana. Unatamani kutesti kila kitu. Sasa vitu hivyo vyote, mihemko yote hiyo inayokupitieni kama vijana, ukaweza kupambana nayo, kwa sababu Mungu alikuumba akakupa akili, na hapo ndio tunapotofautishwa baina ya sisi na wanyama. Sisi binadamu, Mwenyezi Mungu ametupa akili ili itutofautishe na wale wanyama. Kwa hiyo tuzitumieni vizuri sana akili zetu ili kuyahimili matamanio yetu ya ujana, lakini kuwaheshimu wengine. Wakati mratibu hapa wa Zanzibar Youth Forum Abdallah anawasilisha taarifa yake, yapo mambo alitaka ya sisi serikali tuyafanyie kazi ili kusudi mambo hayo yaweze kutatua changamoto za vijana. Mojawapo akaeleza kwamba ni sheria ya vyombo vya habari. Taarifa njema ambayo naomba niwafikishie kwenu nyinyi ni kwamba tayari sheria hile imeshapita kwenye hatua ya Baraza la Mapinduzi BLM, wameshairidhia na tayari imeshakwenda kwa ofisi ya mwanasheria mkuu, na baada ya muda mfupi dokumenti hiyo, kwa sababu iko kwenye technical team, timu ya wataalamu, ikitoka hapo unawasilishwa sasa kwenye Baraza la Wawakilishi kama vile mswada wa mabadiliko wa sheria ile ambayo ilikuwa inahusu vijarida na vipeperushi ya mwaka 88. Ni sheria ya miaka mingi sana. Kwa mchakato huu kweli umepitia kwenye miaka mingi, lakini sheria hii ilikuwa bado inapigwa pigwa danadana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tayari ile michakato yote imepitia hatua nzuri, na muda wowote inshallah kutoka sasa tunategemea kwamba wenzetu wa ofisi ya mwanasheria mkuu, na bahati nzuri tunaye mwakilishi wetu hapa, mkufunzi wenu Mjaka, naye pia kwa sababu yuko jikoni pale ataenda kupiga piga chapuo huko kwa nafasi yake, ili huo utoke hapo sasa ukiwa kama mswada uende ukasome kwa mara ya kwanza pale Baraza la Wawakilishi, na baadaye sasa wawakilishi wakishapata nafasi ya kuchangia na kutoa hoja zao, itakuwa ni sheria mpya ya sheria inaitwa sheria ya huduma ya vyombo vya habari, ambapo kwa mwaka inadhani itakuwa mwaka kama itawasilishwa mwaka huu inshallah, tunaomba Mungu ajalie iwasilishwe mwaka huu 2024, itakuwa ni sheria yetu mpya ya sheria ya huduma za. Kuna sheria pia ya usalama wa taifa, nayo pia mlijaribu kuielezea kwamba nayo ina changamoto zake. Lakini hili nilivyolifuatilia na mimi kama kiongozi nikaambiwa, bana, tunapozungumzia usalama wa taifa kuna watu wenyewe wanaoshughulikia na usalama wa taifa wa nchi yetu. Kwa hiyo hii sheria nimeambiwa muiache kama ilivyo, na mimi naomba kuwasilisha kwenu, sawa eh? Mambo mengine yote guseni guseni kwenye sawa sawa na kwenye jeshi la wananchi. Kwenye jeshi la wananchi usije ukatoka na kamera yako hivi ukasema hebu ngoja kidogo niende nikapige picha pale, unatengeneza pozi. Wakikuona habari yake mtaijua, sawa eh? Kwa hiyo tumeambiwa kwamba sheria hii kabla ya kutengenezwa hii sheria, vyombo vingi vilikaa na wakaibuka na hii sheria, wakatengeneza kwa muktadha wa usalama wa nchi yetu. Mambo ya kiusalama ya nchi yetu yana wenyewe wanaoshughulika na usalama, sawa eh? Kwa hiyo sisi kama wadau wa utangazaji, sawa eh? Sisi tujaribu kuisoma ilivyo na tuitekeleze kama ilivyo. Kuna mambo kwenye nchi hii sio kila kitu unakihoji. Eneo jingine ambalo nilipendekeza katika mapendekezo ambayo niliyapata ni Tujitahidi kufanya vikao vya wadau kukutana, yani TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, pamoja na sisi Tume ya Utangazaji Zanzibar, tuandae forum ambayo tutakuwa tunakutana na wadau wetu. Jambo hili nimelipokea, na bahati nzuri baada ya kufika ofisini tu tumeanza kulifanyia kazi. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwezi wa 5 huwa tunaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari kile ikifika mwezi wa 5. Inshallah, panapo majaliwa mwaka huu tunakwenda kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari. Tutafanya kongamano moja kubwa sana, tutawashirikisha wadau wetu wote, mkiwemo nyinyi Zanzibar Youth Forum, mtapata representative wenu watakuja, tutapata maoni yenu. Kwa hiyo hili tutashirikiana na TCRA. Nimesema leo hii tayari tumeshaanza kuandaa hiyo zero draft, tuwaalike wenzetu TCRA tuone namna ya kushirikiana kuandaa mkutano huu mkubwa, ili kusudi wadau tupate nafasi ya kueleza mambo yetu na tuweze kuyajadili mambo yetu tuweze kwenda vizuri. Eneo jingine ambalo nilitaka tusaidie sisi kama serikali ni Wizara ya Elimu katika mitaala yake kuweza kutilia mkazo suala la hili la cyber security, mitandao, elimu hii ya cyber security kwenye wanafunzi, ili watu waweze kuisoma mitandao hii na matumizi mazuri ya mitandao toka wakiwa katika shule zile. Jambo hili bahati nzuri niliwasiliana na katibu wa Mheshimiwa Waziri na ameniambia kwamba sasa hivi Wizara ya Elimu ina mabadiliko makubwa ya mitaala yanafanyika, na suala la matumizi ya kompyuta pamoja na internet. Sasa hivi skuli nao iliyopo katika hususan skuli ikishakuwa na internet, maana yake unaweza kutumia kwa ajili ya masomo, lakini yeye iko mitandao ya kijamii nayo pia itatumika. Kwa hiyo wameniambia jambo hili nalo pia tayari Wizara ya Elimu wanalifanyia kazi, na kwa mujibu wa maelezo ya katibu niliyopata kwamba si tayari serikali imeanza hatua hiyo, lakini kwa ku strengthen maana yake ni swala la kuweka msisitizo zaidi, hususan kwa baadhi ya maeneo ambayo bado hakujawa na miundombinu mizuri ya skuli. Bado skuli zetu ni zile za zamani, miundombinu haijakaa vizuri. Huko nako zikishajengwa shule za kisasa wakafungwa internet na kompyuta zikafungwa, manake walimu watapelekwa huko na elimu hii ya matumizi sahihi ya mitandao itaweza kupatikana. Kwa hiyo katika moja ya maazimio ambayo mlikuwa mnajaribu kuyatoa kwa kipindi kilichopita yalikuwa ni haya, nikasema ni vizuri nikafanyie kazi muda ule ambao nilipata wa kutoka kidogo, na nadhani mtakuwa mmeridhika na majibu haya ya serikali na jitihada hizi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba sote kama vijana na tunaisimamia vizuri nchi yetu.